Maandamano ya kizazi cha Zuma yaliyofanyika nchini miezi Juni na Julai yalipelekea mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na maafisa wa usalama, utekaji nyara na kukamatwa ovyo ovyo kwa waandamanaji. Visa hivyo vitakumbukwa vilitokea wakati ulioshuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu.
Wawili tuko naye hapa ndani.
Wakiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama, shirika la taifa la kutetea haki za binadamu KNHRC na mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA wamefichua kuwa mauaji ya Juni na Julai yalitekelezwa na maafisa wa polisi, huku idadi ya waliopoteza maisha ikinakiliwa kuwa 60. IPOA imekiri kuwa visa vingi vya mauaji na utekaji nyara vilifanywa na kundi maalum la usalama.
The police officers who come under your mention, from which unit of the police do they come? And I'm asking that question so that we may also know if there are people operating out of the non-established units who could be doing.
The Chair, on the issue of which police units, again, very valid question. I would also want to say that this is also on case-by-case basis. There are instances which we have been able to establish that the special units we've been able to confirm. For example, not necessarily death, where a kidnap has happened or alleged kidnapping has happened, and we've been able to investigate, and clearly from investigation is pointing to the special units.
Inadaiwa kuwa maafisa wa polisi walikiuka haki za waandamanaji na kuwazuia korokoroni bila ya kuwafungulia mashtaka.
We have an MOU with the Witness Protection Agency.
Ripoti ya KNHRC inadai kuwa serikali ilihusika katika uchafuzi wa maandamano, kwani polisi walihusika katika kuwalinda walioingilia maandamano ya Gen Z.
Particularly, we want to note that on the 23rd of July, pro-government groups in motorcycles were fueled at a particular fueling station. Indeed, our officers went there and I saw it and identified the people who were paying for the fuel. And these motorcycles, ranging in number to over 100, later on flooded the city, and they were chanting anti-Gen Z slogans. We also want to note that the police officers, the security officers, were among and protecting them.
Ni maandamano yaliyopelekea vifo vya watu 60 wakiwemo watoto watatu na mwanamke. Zaidi ya watu 1700 walishikwa bila kufunguliwa mashtaka wakiwemo watoto. KNHRC imedai pia majeruhi 601 walinakiliwa huku wote wakiwa na majeraha yaliyosababishwa na risasi. Maafisa wa usalama 25 walijeruhiwa katika kipindi hicho cha maandamano ya Gen Z.
The rights of the children and the welfare of the children was violated, and the commission was able to secure release of 45 children who had been arrested. Actually, some of these children were held together with adults in cells, which is a violation of their right.
KNHRC sasa imependekeza kuhojiwa kwa viongozi wa idara husika na kuchukuliwa hatua kwa maafisa watakaopatikana na hatia. Brian Amwai, K24, Nairobi.